Sana bila shaka wanahabari wenzangu Clement Masombo, Bramwell Bwire na Ken Gachuhi, bila shaka mmepata wananchi ambao wamezungumza kwa niaba ya wananchi. Wengi wameelezea masikitiko na baadhi pia wanasema kwamba kuna ufanisi wa aina fulani ambao wameshuhudia na wengi. Kwa hivyo ni hisia ambazo zina mkanganyiko, ni hisia mseto, zina hisia za kuridhisha, zingine ni majuto. Lakini hata kabla hatujaanza mjadala kwa undani, ningetaka wakili tuelimishe kwa niaba pia ya mwananchi ili akuwe anaelewa na kufahamu katiba inasemaje kuhusu kugatua sekta ya afya.
Asante sana Agnes hata kwa kupewa hii nafasi. Katika schedule ya 4 ya katiba kuna zile vitengo ambazo zimewekwa za kufanya ugatuzi, majukumu ya serikali za ugatuzi ambazo zimepewa. Mojawapo ni kupeana huduma ya afya katika counties ama serikali za ugatuzi. Na jukumu ambalo counties zimeweza kupatiwa na katiba ni kuhudumia wananchi na kuwapea huduma za afya hadi pale chini kabisa. Ndio maana watu waweze kufikiwa na huduma za afya hata wakiwa ndani ya vijiji. Na ndio maana kukakuwa na hospitali ambazo zimewekwa kwa kiwango tofauti. Tukianzia na ile chini kabisa ambayo ni level 2 ya dispensaries, zahanati.
Zahanati.
Alafu ikafuatiliwa na health centers level 3, ikaenda kwa level 4 sub-county hospitals, alafu ikaenda level 5 ambazo ni county referral hospitals ambazo zinaweza kusaidia kutibu ama kupeana matibabu na huduma za afya katika kiwango tofauti hadi yule mzee mkongwe ambaye ako pale katika kijiji. Sio lazima aende towns ama katika vijiji kubwa ndio aweze kupata huduma za afya. Tena yule mama mjamzito asiweze kuenda mbali na mahali ambapo yupo nyumbani kabla apate ile huduma ya kupewa mtoto ndani ya hospitali ambayo inaweza msaidia. Na ndio maana katiba iliwekwa pale ndio tugatue ama tu devolve na tu decentralize huduma za afya, ndio mwananchi wa kawaida ambaye hana pesa za kuenda kwa vijiji kubwa ama hospitali kubwa aweze kupata hiyo huduma ya afya akiwa pale nyumbani kwa kijiji.
Na kwa sababu hata mwananchi amepata haki ya kupata huduma za afya na kwa usawa kulingana na katiba, hivyo ni katiba imesema. Lakini hali halisi ikoje kule kaunti ya Murang'a, Steven? Hali halisi ikoje
Ningependa kwanza, asante sana kwa kunialika kwa hii mjadala. Ni mjadala ya muhimu tena zaidi, especially miaka 15 ya ugatuzi ya katiba mpya, miaka 13 ya ugatuzi ya serikali za kaunti, na afya ni mojawapo wa zile sehemu ambazo zinafaa kupeana services kwa wananchi.
ya katiba?
Na kwa ile huduma ya wananchi ukiangalia kwa afya, mimi ningesema tumekanyanga hatua. Counties zimekanyanga hatua ile kupeana services. Kwa sababu ningependa nikumbushe wananchi, kwa hii nchi kuna constituencies ama kuna zile majimbo hawakuwahi kuwa na facilities zingepeana ile C-section kwa wajawazito ama ile upasuaji ya kuokoa maisha ya mama na kuokoa maisha ya mtoto until ugatuzi ikaja. Kuna zile hospitali zenye watu wangetembea kilometers mingi sana ndio waweze kupata zile services. Kwa wakati huu, kwa niaba ya counties tumeweza kusawazisha ama counties ambazo zimeweza kupea upaumbele afya, kwa sababu ile ni majukumu ya county, wameweza kupea kipaumbele, services zinapatikana pale Murang'a. Kwa ningependa kutoa mfano na miaka 3 yenye nimekuwa uongozini chenye tumefanya. Kwa mfano, kwa miaka 3 tumeweza kila sub county kuwa na ile level 4 facility ambayo ina support kila sub county. Alafu tumeongeza zahanati 38 ambazo zina support vijiji na zile wards kwa hiyo level, ndio watu waweze kupata services karibu na wananchi. Na hii inaashiria ya kwamba Kaunti zikipewa ile nafasi ya kutumikia kupata fedha zinazohitajika za afya, zitaweza kufanya majukumu mengi, zitaweza kupeana dawa. Shida yenye tuko nayo kwa wakati huu, kuna sehemu ambayo haikugatuliwa ni ile policy ama ile sheria ya inayoashiria health sector itaenda namna gani, na mojawapo ni zile sera zenye zinatoka kutoka kwa serikali kuu.
Zile sera.
Na ukiangalia kwa hii schedule 4 ya katiba inaonyesha sera ndio jukumu ya serikali kuu, na kama sera ndio jukumu ya serikali kuu, ndio maana unaona wanatengeneza sheria ya SHA ambayo inatumika kupeana huduma za afya ama kupeana zile bima ya afya kwa wananchi nchi yote. Hiyo ni jukumu yao. Ya pili, unaona ndio pia wanapeana ile masomo ama education ama masomo ya kuwajibika kwa maneno ya afya, kwa sababu ukiangalia zile KMTC, ukiangalia medical schools ziko ama ile upande ya research yote iko kwa upande ya national government, ile sera zote zinatoka kutoka kwa national government. Lakini kwa county tumeachiwa majukumu ya zahanati, tumeachiwa majukumu ya hospitali mpaka ile ya county, alafu then kutoka level 6 ziko kwa national government.
Haya, shikilia hapo, na pia wakili atakuwa pia anatueleza mbona swala la sera pamoja na kutoa mafunzo ya udaktari ama ya matibabu bado yanashikiliwa na serikali kuu. Serikali kuu imeenda kinyume na katiba ama hilo ndivyo ambavyo imeashiriwa kwenye katiba? Lakini sasa ningemtaka Brown Ashira aingilie na kutueleza, kwa sababu kwa kweli katiba yetu ni katiba ambayo ni ya kuigwa na mataifa mengine yaliyojiendeleza pamoja na yale ambayo yanajiendeleza.
Yeah, Brown, yeah. Kabisa.
Ameeleza vizuri, vizuri sana Steven kuhusu jukumu ambalo ama hatua ambazo zimepigwa na serikali za kaunti, na kwa kweli tumeshuhudia tangu wakati ugatuzi ulipoanza, majengo mengi yamejengwa ya hospitali, vituo vya afya pamoja na zahanati kwenye kaunti zote. Lakini kuna utata katika utoaji wa huduma kutokana na upungufu wa wafanyikazi, bidhaa pamoja na dawa. Hali ikoje chini ya ugatuzi, Brown?
Nashukuru Agnes. Kwanza kabla nitoe msimamo wangu ni kwamba huwa napenda kurekebisha dhana fulani. Tunapozungumzia swala nzima la afya, tuache kusema afya tunaiangalia katika hali ya kutibu. Afya ukiangalia hata katika definition yake sio mambo na matibabu peke yake. Hata ukiangalia katika wakili vile amesema na bwana naibu gavana hapa, madam naibu gavana, hata ukiangalia schedule hiyo schedule 4 ya constitution hata inaorodhesha zile services ambazo ni za afya, na inasema hata mambo ya prevention, inaongea mambo ya kuzuia, inaongea mambo ya kutibu, inaongea mambo ya maternal health care, inaongea mambo ya child health, inaongea mambo ya nutrition. Kwa hivyo tukizungumza hali ya afya tusije, unajua tumekuwa na hiyo kuvuta nivute ya kwamba oh, tukitaja afya tunaongea mambo ya kutibu. Wakenya wanataka kusikia kwamba tukiongea afya tunaongea suala nzima, holistic approach ya mambo ya afya. Ndio maana hata shirika la afya duniani likizungumzia mambo ya afya inaongea mambo ya ni hali ambayo ni holistic, si mambo na kutibu, sio mambo na kuzuia. Ni holistic, ni kutibu na kuzuia. Ndipo hata ukiangalia wizara yetu ya afya kuna two state departments. Kuna ile state department ambayo inaongoza mambo ya masuala ya medical services ambayo inaongozwa Mheshimiwa Oluga, na kuna ile state department inaongea mambo ya public health and professional standards ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Muthoni Muriuki. And ndiposa sisi kama watu ambao wale ambao tunapeana hiyo huduma, maana mimi ni katibu mkuu wa afya ya umma. Mimi ndio mmoja wapo ambao tunapeana hiyo huduma. Na katiba wakati ilileta hiyo huduma ilimaanisha, wakati iligatuliwa ilimaanisha hiyo huduma lazima ikuwe equitable. Iko areas Agnes, Kenya hii haikuwa equitable. Hiyo hali ya afya ikuwa inaweza wafikia. Ikuwe equitable, ikuwe watu wakuwa access, ikuwe accessible. Watu waweze, mfano ukitoka hata ukienda Turkana, mfano ukienda kule Lamu, tuweze kupata kwamba kila mtu vile niko Nairobi na mwingine ako Murang'a anavyopata afya, ile service ya afya, ule mtu ako Lamu kule pia ako na uwezo wa kupata hiyo afya. Kwa hivyo ni jambo ambalo na naibu gavana Murang'a amesema vizuri. Unajua sababu unajua Murang'a na Meru ni counties ambazo ni mzuri sana na mimi nazipigia upato sana kila ukikicha. Maana ukiangalia Murang'a Kuna gavana wa Murang'a amefanya jambo nzuri, ameleta mpaka dialysis centers, ameleta mambo mingi. Hata Meru sasa hivi ukiangalia hata Meru inaongoza katika hali ya cancers. Tukiongea mambo ya cancers, na unajua cancer is going to be the next thing. Watu wanasahau tunaongea mambo ya communicable na non-communicable. Cancer itakuwa the next thing ambayo itatuzuia sana. Kwa hivyo ni lazima tufike level ya kwamba Wakenya tuanze kuzungumzia mambo ya diabetes, tuanze kuongea mambo ya lishe nzuri, tuanze kuongelea mambo ya usafi, tuanze kuongea mambo ya watu kufanya exercise na kuweza kuishi katika hali ambayo ni safi. Tuongee mambo ya vaccination, tujue ule mtu wako kule chini, mambo ya maternal health. Watu ambao wamama wale wanatoa ujauzito, je, wanajifungua katika hali ambayo inafaa? Mambo ya early pregnancies, tuko na teenage pregnancies ambazo pia zinasumbua. Je, kama gatuzi ama kama devolution tumeweza kupiga hatua kuhakikisha kwamba tumereduce teenage pregnancies, tumereduce maternal health, tumereduce malaria for example, tumepunguza mambo ya magonjwa. Mfano kama tukikuja hapa, tukikuja Meru kuna mpox case. There's a confirmed mpox case katika hali ya Meru. Tukitaka kujua kwamba kama gatuzi la Meru ama Kenya, wacha tuseme Meru, Kenya tuko prepared namna gani katika mambo ya surveillance, katika hali ya kupigana na crack down on disease kama za kina mpox na COVID-19. Kwa hivyo hali ilivyo saa hizi naweza sema kwamba gatuzi at 15th year tumepiga hatua, tumekuwa na miundo msingi ambayo mfano vile nimetaja pale Murang'a ameweza kufanya kujenga hospitali na hata kuajiri wafanyikazi kwa kiwango fulani, maana kuna ile kiwango ambayo kulingana na Wizara ya Afya Duniani nakana tulikuwa tumefikia, mfano kama public health officers wale ambao ni kiungo muhimu katika kwa hali kupigana magonjwa, hatujaona counties zikiweza kuajiri ama kuwekeza katika hali ya kuzuia ama kuprevent magonjwa.
Kuna zile hatua ambazo wamepiga.
Na kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tuweze kuelewana ya kwamba tusikuwe na vuta vuta.
Aha.
Unajua tumekuwa na vuta vuta nivute kati ya national government na county government, na inafaa tuelewane.
Na pia kumbuka kuna swala tata pia la wafanyikazi wa UHC.
UHC swala nzima hilo, maana huyu anarushia ule, huyu anarushia huku, na hiyo sio kitu mzuri, Agnes.
Kwa hivi sasa kuna vuta nikuvute kati ya serikali za kaunti.
Lazima tukufike mahali, usisahau hao watu, hao wafanyakazi ndio wale ambao ndio the cornerstone ya universal health coverage. Bila kukuwa nao wafanyakazi wakiwa katika malipo mazuri, itakuwa ni ngumu. Maana ukiangalia Council of Governors wanarushia mpira na national government, na national government inarusha mpira kwa County Council of Governors, na inatakana ikuwe ile way ya kucollaborate. Constitution inasema kukuwa na maelewano, kukuwa na collaboration.
Kuwa na kuelewana. Haya, shikilia hapa Brown. Na pia wakati utakapokuwa tunarejea utakuwa unazungumzia kuhusu hilo swala la kudhibitiwa ama kuthibitishwa kwa kisa cha mpox, ile mipango ambayo kaunti ya Meru imechukua, kwa sababu kumbuka huu ni ugonjwa ambao unaenezwa kutokana na hata watu kusafiri. Wananchi kutoka kaunti ya Meru wanasafiri Nairobi kila siku. Kwa hivyo kuhakikisha kwamba kwenye mpaka wake na pia kwenye zahanati zake iwapo kuna mipango ambayo kwa hivi sasa imechukuliwa. Mtazamaji, kufikia hapa nachukua pumziko fupi mno. Nitakaporejea sasa kwenye awamu ya pili tutakuwa tunazungumzia mengi. Wananchi wanasema kwamba kaunti zimepiga hatua. Wengine wanasema kaunti hazijapiga hatua. Hali ikoje? Tutakuwa tunaangazia kwa undani tutakaporejea kwenye awamu ya pili. Karibu tena mtazamaji, kwa hivi sasa ikiwa imetimia saa 5:03 saa za Afrika ya Mashariki, tunaendelea na mjadala katiba miaka 15, sekta ya afya, jinsi hali halisi ilivyo. Na nikiwa bado hapa na jopo langu kwenye studio, ninaye Brown Ashira, Steven Munania pamoja na Linda Kiome Gitonga wakitupa hali halisi ya jinsi sekta ya afya inafanya katika maeneo ya kaunti, wananchi wakiwa wengi wanalalamika, lakini baadhi pia wanaunga mkono kusema kaunti zimepiga hatua katika jambo moja ama lingine katika kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa kwa jinsi inavyostahili. Lakini sasa hapa tukirejea sasa, Linda, ukizungumza sasa kando na kuwa wakili kama naibu gavana wa kaunti ya Meru kuhusiana na hicho kisa cha mpox ambacho kimedhibitiwa katika kaunti ya Meru. Tueleze zaidi kuhusiana na kisa hicho na hatua ambazo zimechukuliwa ili kudhibiti kuenea kwa homa hiyo kwa wananchi katika hiyo kaunti ya Meru.
Asante sana Agnes. Ni kweli ya kwamba kuna confirmed case ambayo ni ya Mpox. Tuko na a patient pale Meru Teaching and Referral Hospital ambaye alipewa admission on Sunday, na test zimeweza kufanywa na jana madaktari wamethibitisha ya kuwa kuna hiyo ugonjwa ya Mpox. Patient imedhibitika yuko in isolation na condition yake, sababu anashughulikiwa na madaktari. Kwa saa hizi condition yake ni mzuri. Anaendelea kupata matibabu ndani ya hospitali na madaktari wetu wanachukua hatua zote kuhakikisha ya kuwa hapatani na wale wagonjwa wengine ndani ya hospitali, na pia wale ambao wanawashughulikia, nurses na madaktari pia wameweza kujikinga kutokana na kupata ama kuenea kwa huo ugonjwa wa Mpox.
Asante sana Linda. Na kwa sababu kaunti ya Meru ni jirani na kaunti ya Murang'a, sijui na nyinyi sasa mtaanza kujipanga vipi, kwa sababu sasa homa kama tayari ishaingia kaunti ya Meru. Hali labda mnajipanga vipi kama kaunti ya Murang'a ili kuhakikisha kwamba hakuna visa vingine ambavyo vitadhibitiwa katika kaunti hiyo?
Asanti. Kwanza ningesema kwanza pole sana kwa huyo mgonjwa ambaye ako hospitalini na tunamtakia kila la heri ndio aweze kupata matibabu inayofaa. Ya pili, counties, kwa sababu si kaunti ya Murang'a peke yake, kuna counties mingi ambazo labda zingekuwa zimeguzwa na hii ugonjwa. Jambo la kwanza la kufanya ni ile kuinvest, kuweka pesa taslimu kwa ile disease surveillance, ndio tuweze kutambua magonjwa inapoingia. Na jambo la kwanza la kuweza kufanya hivyo ni kuweka ile mechanism ama ile structure, ile miundo msingi ya health ambayo inapeana taarifa kwa njia ya haraka. Kwa Murang'a tumeweka zile computer system, ile ya health management system ambayo inaonyesha data kwa real time, ile yenye mgonjwa akiingia hospitalini kwa dispensary ambayo iko mbali sana na county, mimi nikiwa kwa simu yangu ama nikiwa kwa laptop ama ile health management system inaweza kuona hiyo data, inaweza kuangalia spike ya test zenye zinazofanyika, inaweza kujua ako wapi, ameingia saa ngapi na ameonekana na akina nani. So hiyo itaweza kutusaidia si mpox peke yake but pia magonjwa zingine zenye huwa zinatoka, kama tumekuwa na mchipuko labda wa anthrax yenye inapata watu ambao wamekula nyama ambazo ni mbaya. Kuna ile nini ya cholera, kuna zile zingine. So system kuweka ile mitambo ya kisiasa inasaidia si ugonjwa peke yake moja unaoangazia, but kama county, na hii ndio wananchi wanazungumzia. Ukisikia mwananchi akizungumzia akisema hatupati services akienda mahali, kile anachozungumzia kwa halisi ni ati hakuna structure yenye iko zaidi na kiongozi. Ati unafanya kitu kwa sababu we ni kiongozi na unataka kufanya hiyo kitu na ibrandiwe na jina yako. So ndio mnapata kwa zile mahospitali pale mgonjwa akisema hakuna dawa, labda huko kuna kiongozi anataka aonekane ni yeye analeta dawa, so ananunua dawa mingi tena zaidi, apigwe picha ndio akipeleka kwa ile hospitali, ili hali ndio hospitali zetu ziweze kuendelea mbele. Tunafaa kuweka zile structures za procurement. Ati hata governor akiondoka, hata waziri.